Asante sana mwandishi wa habari. Baada ya kunitembelea siku ya leo, nimepata fursa ya kuwa baada ya kuona presi aliyoifanya muhuni mmoja anaitwa Zakayo, imebidi nije nimjibu, lakini kwa hoja, sio kwa matusi. Kwa majina naitwa Kichichi Marwa, nimekuwa katibu mwenezi wa kata ya Turwa miaka 5, lakini vile vile mimi nimekuwa kwenye siasa tangia mwaka 89 wakati nahitimu shule ya msingi Sabasaba. Lakini wakati nahitimu shule ya msingi Sabasaba, nina kadi yangu kama unavyoiona ya mara ya kwanza nilipata mwaka 89 ambayo haiwezi kupatikana kwa sasa hivi kwa mwana chama yoyote wa Chama cha Mapinduzi. Lakini na kadi yangu ya chama ambayo nilipata kwenye tawi mwaka 2005, mwenyekiti wa tawi ninayo hapa, na hizi kadi inapatikana kwa umoja wa vijana wa CCM. Lakini na kadi yangu hapa ya Chama cha Mapinduzi ambayo baada ya kuwa nimeacha hiyo ya zamani, hii nimerenew kama inavyoonyesha hapa 2010 ninayo hapa. Lakini baada ya kuwa kadi za elektroniki zinakuja, nina kadi yangu hapa ambayo imenipeleka mpaka kupata zile kadi zinazosajiliwa ambayo nimeitengeneza 2023 hii hapa. Kwa hiyo katika hizi kadi nilizotoa, ndugu mwandishi wa habari, nataka kuambia cha Zakayo hana hizi kadi hata moja, wala hana kadi ya vijana, ni muhuni kama wahuni wengine waliokuwa wametoka Chadema kina Chacha Nkongu wakaja kuipeleleza CCM, baada ya kueleweka pale wakaondoka. Lakini mwandishi wa habari, kuna vitu nimeviona hapa akiwa anaongea. Zakayo baba yake alikuwa na heshima katika wilaya ya Tarime na katika mkoa huu na katika nchi hii. Sharti angelinda heshima ya baba yake. Zakayo ana historia ndefu. Baada ya kuwa amefanya madudu kule Maswa katika uchaguzi mdogo ule wa Chadema, alikamatwa na wenzake wakawekwa pale Maswa, wakatelekezwa na chama chao cha Chadema. Kwa hiyo mwenyekiti alikuwa wa UVCCM, alikuwa ni Mwere. Wakati huo hapa Tarime wakafunga safari wakaenda kwa zamini kule Maswa, ndipo walipomtelekeza, chama chake kikamtelekeza. Kwa walipozaminiwa na CCM walimkimbiza kwenda kujificha Ukonga, kuishi kwa Mwita Waitara pale. Sasa Chadema walikuwa wanamtafuta wamuue. Kakaa pale kwa Waitara, akaja pale Turwa, mimi nikiwa mwenezi wakati ya Turwa 2015 kugombea uliwani. Si tukamkataa kwa sababu tunamjua madhaifu yake, maana mimi nimekuwa naye na mwelewa, nikiwa mwenezi nikasimamia msimamo, tukamkataa pale Turwa. Chacha Kamanda akashinda ile nafasi ya diwani ule uchaguzi mdogo, shiriki katika kampeni yote ya kuombea CCM kura. Lakini baada ya hapo akateuliwa kuwa mtendaji, akapelekwa kule Kibasuka. Pale Kibasuka alikuwa anajihusisha na watu wanauza mabangi kule, maana alikuwa anawajua, walikuwa wanafanya mabangi pale, anawachomea, wanakamatwa. Mara siku nyingine asipeleke ripoti polisi, anaenda kuwakamata mwenyewe, akapata hela akanunua mpaka gari, lakini ile gari akashindwa kuikarabati. Lakini baada ya hapo akaanza kuingia katika migogoro ya kushambulia viongozi. Baada ya hapo akapata uhamisho kwenda Susuni. Kwa hiyo kule Susuni akaona kama wamemtoa kwenye chakula, wamempeleka sehemu ambayo ina, naye akahisi kwamba anayemshughulikia kumhamisha ni Waitara, lakini vinginevyo hakuwa Waitara. Lakini nipenda kusema mwandishi wa habari mambo mafupi sana kupitia hii hoja yake niliyokuja kuijadili hapa. Zakayo hajawahi kuwa mwana CCM halisi. Zakayo alikuja CCM kuandaa maandalizi mapito ya mdogo wake akija kugombea, atoe taarifa zote afanye. Baada ya kuelewa mdogo wake anakuja kugombea, ndio maana amefanya haya ili arudi kwenye chama chake. Inawezekana mtu alielewa na CCM mwenye akili timamu anapigia simu, lakini mimi niseme kwamba nao wanaompa hela kutokana na Waitara, mimi nafahamu, wala siongee hapa kwa kumnya. Anampigia mzee Maswa anamfadhili, anampigia Nyerere anamfadhili, anampigia Nyabrangeti anamfadhili. Hapa hata kwenye vijiwe hana kazi yoyote sasa hivi, hana ajira yoyote. Sasa atafanya kazi gani tofauti na kumwomba mzee Maswa kwamba nipe hela niingie kwenye media nimshughulikie Waitara, kumpigia ndugu Nyerere kwamba nipe hela nimshughulikie Waitara, kwa sababu hana kazi. Zile hela anazopewa ndizo zinazofanya kazi. Lakini nienda kwenye hoja ya Nyabrangeti. Waitara alipiga marufuku. Waitara ni mbunge, anasimamia kazi ya serikali. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanapata vile vimiradi vya ovyo ovyo vile. Kwa Waitara akabana. Sio hoja ya Nyabrangeti anayoingia na yeye kushiriki kutoa hela kwenye misiba mara kumpamanisha Waitara. Kesi inayokuja hapo ni kwamba Nyabrangeti wakati anagombea na Mangaraya kwenye wazazi, Mangaraya ilimshinda Nyabrangeti. Kwa hiyo Nyabrangeti yeye anafikiri kwamba Ngicho na Waitara ndio waliosababisha akashindwa. Hakuwa na mahusiano na watu. Kwanza alikuwa amesababisha zile vita za koo Wanchari na Walenchoka. Wale Wanchari walichoma mashamba, walifyeka mahindi wakati Nyabrangeti pale analipa. Kwa hiyo Nyabrangeti alikuwa anafadhili wale Walenchoka wanakuja kupigana na wale Wanchari. Kwa hiyo Nyabrangeti ndio alileta ile vita ya koo ya wale Walenchari na Walenchoka. Hoja ya kudai mamlaka ya mji, hiyo sio kwamba mamlaka ya mji hawezi kuidai, yeye anadai kama nani? Pale kuna diwani, kuna wanachama wanaweza kuandika taarifa zikaenda kudai mamlaka ya mji. Kwa hiyo nitaka kwamba kumwambia Zakayo nimekuja kumjibu tu kwa hoja nzuri. Alinde heshima ya babake, babake ni mtu aliyeheshimika. Na muhuni hawezi kuishauri serikali ya Mama Samia. Zakayo yani muhuni aliyekuja juzi CCM amekuja kuandaa mapito ya mdogo wake, baada ya kugundulika anasema anaishauri serikali. Naomba Mama Samia angalie kwa upande wa jicho hili. Wateule wa serikali na viongozi wa chama lazima waheshimiwe. Wahuni kama Zakayo hawa lazima tuwasafishe ndani ya CCM, tuwarudishe walipokuwa. Hatuwezi kubeba wahuni. Mtu alilelewa ndani ya CCM, tulisikia karibuni anasema Chandi, mwenyekiti wa mkoa kabisa aliyechaguliwa na wananchi, kwamba mwenyekiti wa chama ananuka kama kondoo. Akasema Ngicho ni jambazi, anawinda wanyama porini. Akaja akasema mambo mengi, mambo mengi. Akaja juzi akasema katibu wetu wa chama wa mkoa alikuwa anatambikia pale ili abaki mkoa wa Mara. Akaja akasema Kibraji ni mla rushwa. Sasa kweli mtu yeye ana maadili kuwa ndani ya CCM? Mtu yeye anayetukana viongozi. Akaja akasema Dasi mteule wa rais kwamba Dasi akai ofisini ni wakununulia vijana pombe kwenye mabaa. Hafai kabisa, lazima ashughulikiwe kwa nguvu zote. Wanaomfadhili wote wako kwenye mtandao, ni pamoja na mzee Maswi, Nyabrangeti, na saa nyingine anaweza kuomba chonchore hela ajui akampa, lakini anakuja kuingia kutafuta press. Mimi nashukuru sana mwandishi wa habari kwa haya yaliyotokea. Watu waelewe Zakayo kuwa mwana CCM, kwa hiyo wamchukulie poa na Waitara hawezi kumjibu, na mimi nimekuja kumjibu maana naona chama kimekaa kimya. Iwezekani akawa anadhalilisha viongozi wa serikali, na nimwombe Mama Samia aangalie hili kundi linalotumiwa na Zakayo. Zakayo anapoelekea ni pabaya, hataweza kuwa anatukana viongozi, anavumiliwa, atashughulikiwa ili onekane yuko nyuma na nani. Kama ninachosema kwamba Waitara pale Sirari sio kwamba atakiwi. Kuna genge la wahuni ambalo lililotengenezwa kama nilivyosema na wakina Nyerere, Nyabrangeti na Mzee Maswi pale, lakini pale Sirari Waitara anatakiwa sana na anapendwa sana katika ile kata. Watu watatu hawezi kuongea Waitara ukasema hatakiwi pale Sirari. Waitara yapo mambo makubwa, ni pamoja na madiwani wake. Ukienda pale yule diwani viti maalum anajua kazi aliyekuwa makamu wa rais yule Mapesa anajua kazi ya Waitara aliyoifanya, na ndio maana hata pale kwenye msiba siku ile amekemea watu waliandaa maandalizi pale ya kumzomea Waitara kwa kuratibu ile zoezi. Lakini Waitara pale Sirari ni mtu anapendeka, anapendwa sana. Nimesikiliza habari ya Nyanungu. Zakayo hata Nyanungu hapajui. Zakayo Nyanungu pale hata hana kiduku. Sasa mambo ya Nyanungu anaweza kuyazungumzia. Wapo pale madiwani wa Nyanungu na hakuna mtu Nyanungu pale ni kwamba ni kwao ndipo anapotoka na hakuna mtu anayesema Waitara apendeki. Lakini kuna genge la wahuni, ndugu mwandishi, kama nilivyokuambia, kama huyu Zakayo ambaye nafikiri anaweza kuishauri serikali ya CCM kwa kazi ya mabunge. Nimesikiliza anasema kwamba kuna makundi. Makundi Tarime hayapo. Kembaki yuko katika jimbo la mjini, Waitara yuko vijijini. Kembaki anafanya mambo yake mjini hapa. Wanaingiliana wapi na Kembaki? Ni kwamba katika wabunge hawa wa majimbo mawili hakuna mwingiliano wote wa makundi, na watu wasipotosha kwamba Waitara hayuko juu ya chama. Vile vikao vinavyofanywa pale kusimamisha watu wanaovuruga chama ni maamuzi ya mwenyekiti wa CCM kwa kujadiliana na katibu wake na mwenezi na kamati ya siasa. Ndio hivyo. Asante sana mwandishi wa habari, nitaka nizungumzie makundi ya CCM. Waitara hana makundi yoyote ya CCM. Hizi vurugu zilizoanza, ndugu mwandishi wa habari, ni baada ya kuwa Maswi anatengeneza kundi kuonekana kwamba Waitara hatakiwi ndani ya Tarime, lakini survey iliyokuishafanywa ni kwamba Waitara hata asingegombea Tarime akamwacha Maswi. Maswi akashinda kura za maoni za CCM. Kwa wananchi hawezi kupita hata zikaje helikopta 220. Itakuwa ni wakati Makamba alikuja hapa, wakati Zakayo anagombea akaja pale CMG akakuta kura imeshaharibika akarudi. Lakini mwandishi wa habari, nitake kukuthibitishia kwamba CCM bila mwenyekiti wa CCM kusimamia haya makundi, kudhibiti hao watu walikuwa wametengenezwa na Maswi kwa kuwapa hela, Kwa kuwanunua kwamba watengeneze ionekane Tarime kuna makundi, CCM ilikuwa inaenda kudondoka. Lakini kwa kuwa mwenyekiti wa CCM wilaya Marwa Daudi Ngicho na katibu wake wamesimamia zile kanuni, CCM imenyoka, vimebaki bado sasa vitapeli vidogo vidogo kama Zakayo vinavyokaa kwenye kijiwe na kumjadili Waitara. Asante sana mwandishi wa habari.